Good morning, class. Your exam card on the top of your desk. Na ukipata karatasi unaanza immediately. Ukipata karatasi unaanza immediately. Ukipata karatasi unaanza immediately. Na hii mburukenge imeenda wapi? Kila mtani mpaka ende kwa choo. Okay, anyway, unaanza.
Sema ataleta rahisi huyu naye. Mambo gani haya? Kuna swali hapa. Ni mgumu kweli yani. Lakini kuna swali moja nimeliona hapa mwanzo. Number 1A. Explain the difference between non-metals and metals. 13 marks. Shit. Basi at least ishapata. Oh, at least ishapata swali la kujibu. Wacha nimuonyeshe kwa nalijua lote. 13 marks. Sipati E. Siwezi pata E. Ile siwezi. Siwezi pata E. Na yule naye basi anaonekana hajui kitu kabisa. Siwezi pata E kabisa. Naweza pause? Siwezi.
Correction, correction. Number 1A. Set between metals and non-metals, 12 marks. That question is supposed to be 20 marks. But cross it and put this down. Calculate the molarity of the conductor using the waveform of the diagram shown on the wall. Semi-permeability to the capillary tube of the charges directly to the current and EMF back to the conductor. The diagram is shown above. The diagram on the wall, that diagram. Use the diagram on the wall to calculate that question. 20 marks. All the best in your exam.
Badilisha swali tena huyu naye. Si swali itakuwaje? Mimi nilikuwa najua hiyo tayari. Hiyo ndio nilikuwa najua peke yake. Karatasi nalo naloa.
10 minutes remaining.
Soma kwa nini basi? Nilimwambia mimi siwezi kazi ya kusoma.
Wind up your work. Make sure you have written your admission number, your name, and indicate also the group.
Angalia kama imeandika Number 1A, number 1A, number 1A, number 1A.
I can give an allowance of 3 minutes, so you have 13 minutes now.